Taarifa zilizotufikia asubuhi hii ni kuwa aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Gabriel Mugabe amefariki dunia akiwa na miaka 95 huko nchini Singapore alipokuwa akipatiwa matibabu. Kupitia akaunti ya Twitter ya rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amethibitisha kutokea kwa msiba huo na kuandika, "Kwa masikitiko makubwa ninatangaza kifo cha muasisi na rais wa zamani Comrade Robert Mugabe." Hata hivyo, mmoja wa wanafamilia wa rais huyo wa zamani wa Zimbabwe amelithibitishia shirika la utangazaji la BBC rais huyo amefariki dunia. Mugabe aliyetambuliwa kuwa ni kiongozi mwenye msimamo mkali dhidi ya nchi za Magharibi alikuwa nchini Singapore akipatiwa matibabu kwa muda mrefu. Robert Mugabe alipata fursa ya kuiongoza Zimbabwe kutoka mwaka 1980 mpaka 2017 alipong'olewa madarakani kabla Emmerson Mnangagwa kuchukua kijiti cha kuiongoza nchi hiyo. Robert Mugabe ni nani? Rais Mugabe ambaye anatajwa kuwa miongoni mwa marais wa zamani aliyekuwa msomi zaidi, alizaliwa Februari 21 mwaka 1924. Kabla ya kuwa rais mwaka 1980 hadi mwaka 1987, alikuwa waziri mkuu wa taifa hilo kupitia chama cha ZANU-PF. Mugabe alijitangaza kuwa mfuasi wa falsafa za ki-Marxist Leninist, japo baada ya miaka 1990 aligeukia falsafa za kijamaa. Alizaliwa katika jamii ya Shona ambayo kwa wakati huo ilikuwa ni fukara huko Kutana, Zimbabwe wakati huo ikijulikana kama Rhodesia ya Kusini. Mugabe aliwahi kufundisha nchini Zimbabwe na Ghana baada ya kupata elimu yake katika vyuo vya Fort Hare na Kutana. Harakati zake za kiukombozi zilimfanya kuishi uhamishoni na kuishia kutupwa jela, fursa ambazo alizitumia kusoma shahada nyingi kumfanya kuwa kiongozi aliyekuwa msomi zaidi barani Afrika wakati wa utawala wake. Mugabe ni baba wa Bona Mugabe, Chatunga Bellarmine Mugabe, Robert Peter Mugabe Jr., Michael Nambondanyika Mugabe na amemwacha mjane Grace Mugabe. Tanzania itamkumbuka Mugabe kwa jitihada zake za kupambana hadi Umoja wa Afrika ukamtambua Mwalimu Julius Nyerere kama miongoni mwa mashujaa wa Afrika na picha yake kuingizwa katika jengo la AU jijini Addis Ababa huko Ethiopia. Katika kutambua mchango wa mwasisi huyo wa taifa la Tanzania, mwaka 2016 Mugabe alizindua kitabu chake kikimuelezea Mwalimu Julius Nyerere.